Bwana, kama utakuwa umepita kwenye mitandao ya kijamii siku mbili hizi, story ambayo pia ilikuwa ni kubwa ni pamoja na hili ambayo inamhusu Diamond Platnumz lakini na Marioo. Hivi sasa imemuingiza pia Baba Levo, Mwijaku, lakini pia na Aba. Huyu ni msimamizi wa Marioo lakini pia ni producer kama unamfahamu. Sasa story ilikuwa ni hivi. Diamond wakati anafanya kipindi pale Wasafi kwa ajili ya kupromote show yake, akawa anahojiwa pale na alizungumza mambo mengi sana, lakini jambo ambalo kidogo lilikuja kuwashtua mashabiki wa Bongo Flava na haswa mashabiki wa Marioo ni pale ambapo Diamond Platnumz aliongelea kuhusu Marioo na kusema kuwa hata Marioo ashawahi kuomba kusainiwa WCB, unaona. Lakini Diamond Platnumz akamwambia, bwana wewe una uwezo mkubwa, kwa hiyo nadhani unaweza ukafanya mwenyewe, sio lazima usainiwe WCB, unaweza ukafanya mwenyewe na ukafanya poa zaidi. Sasa baada ya hivyo mashabiki wakaona kama Marioo ni mkubwa tayari, ushakuwa msanii ambaye una uwezo wa kufanya makubwa, kwa nini unamfuata Diamond Platnumz akusaidie wewe tena uende ukasainiwe kwenye lebo hiyo? Nitakuwa ende msanii ambaye anaanza. Sasa huyu Marioo akawa anajibu baadhi ya comment na alizijibu kuashiria kuwa yeye kufanya kitu hicho, na kama unakumbuka pia kuna Mwijaku alicomment kupitia kwenye post ambayo ameipost Marioo kwamba amewaibisha na nini, kwa nini aende kwenda kusainiwa kwa Diamond Platnumz. Lakini huyu Marioo akaja kujibu kwenye comment ya Mwijaku kwa kusema urimi unajua tena mkubwa kateleza. Kwa hiyo alimaanisha kile ambacho Diamond alikiongea hakikuwa na ukweli. Sasa Baba Levo akaona sio kesi, kwa nini ujibu hivyo wakati siku ambayo unamwambia Diamond Platnumz ulikuwa na mimi na mimi nilikuwepo na nilisikia kila kitu ambacho mlikuwa mnaongea na mpaka akataka kulia. Hicho ndo ambacho alikisema huyu Baba Levo. So ukicheki story, na ndio maana kama unakumbuka nimekwambia upande wa Baba Levo na Mwijaku huwa mimi siwaamini sana story zao. Huenda alichokiongea Baba Levo ni kwa sababu ya upepo, kwa sababu tunaona vitu vingi ambavyo vinakuwa vinatokea huwa anavirukia. Sidhani kama vyote vinaweza vikawa vina uhakika au viko sahihi kwa kile anachokizungumza yeye mwenyewe, lakini huenda ni kweli, kwa sababu huyu jamaa bwana mara nyingi anakaa sana na Diamond Platnumz na siku hizi ni kama mtu ambaye Diamond Platnumz anamsikiliza sana. Kwa hiyo huenda basi kuna ukweli au Marioo kaamua kutumia nafasi hiyo kama kupromote album yake. Tunajua ameshatoa album na hivi sasa yuko kwenye mchakato wa kwanza kuachia video. Sasa upepo huu unaweza ukamsaidia pia kupay attention kwa watu na kwenda kusikiliza Diamond anasema nini. Lakini kama unakumbuka pia Diamond Platnumz mwenyewe alishawahi kufunguka, inabidi tuwe na mabifu ya kusonga, yani mabifu ya kutengeneza muziki na sio mabifu yale mimi namchukia huyu na nini, hapana. Sasa huenda hii bwana ikawa ni moja ya promotion, kwani hata Marioo mwenyewe anamheshimu Diamond na Diamond anamheshimu Marioo. Tunaona katika maongezi ambayo akiwa anaongea. Sasa achana hivyo, tuje kwa huyu ambaye nilikwambia nitakupa story ambacho amekuja kufunguka. Huyu ni Aba ambaye ni bosi wa Marioo au msimamizi wa Marioo. Tukimalizana Aba, then tutakuja kwa Mwijaku ambacho amekisema. Baba Levo, sio kila kitu cha kukurupuka na kukipa nafasi kwa ukubwa huu, wakati wewe unajua ukweli wote wa hii issue. Marioo ni msanii ambaye anamheshimu kila mtu na anapambana sana kwenye njia yake. Kwa hiyo ukitaka kucomment chochote kuhusiana na jambo hili, iwe ni comment kwenye mtazamo chanya bila kudidimiza, for the sake of the whole industry, kwa sababu ukweli unaujua, na ifike wakati uheshimu biashara za watu, usitetee kazi yako kwa kuharibu biashara za wengine. Sasa najiuliza, unataka kutengeneza nini kati yao? Hicho ndo ambacho amekiandika Aba. Design kama hajapendezwa na kile ambacho Baba Levo amekifunguka au kuongea ni so. Baba Levo naye akaona umeandika hivyo basi na mimi nakujibu. Akaja kupopo kwenye posti hiyo na akamjibu tena kwenye comment kwa kumwambia hivi, haukuwepo wakati tunaongea, kwani wewe ulijua kama tuliongea? Kama anamuuliza hivi. Afu akaendelea kwa kusema ya kuwa haya maongezi yalikuwa hayakuhusu kwa kipindi kile, ilikuwa ni siri kati yangu mimi na Marioo na Diamond. Mbele ya Diamond, Marioo alitaka kulia machozi pale Wasafi Village. Huyu amekuja kumjibu hivyo Baba Levo. Sasa ukicheki bwana hii story ni kama kila mtu anajaribu kutetea ugali wake. Nimekwambia hawa jamaa mimi wasiwaamini sana, hasa Baba Levo. Naona anakuja kukirukia tena kwenye posti au comment ya Aba hapa. Sasa hii inaonekana kabisa Baba Levo anaweza kaa ni kweli au si kweli, lakini wacha nije nikumalizie na kile ambacho amekisema Mwijaku. Sasa yeye kaja kuongea Direct na Marioo, kamwambia ya kuwa wanataka kukutoa kwenye focus yako. Acha nikusomee vizuri zaidi. Ameandika hivi kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter. Sasa katumia kwenye Twitter, lakini kauchukua pia ujumbe huo huo kauleta kwenye Instagram, yani kauweka ujumbe ambao alikuwa ameuweka Twitter. Kaandika hivi: Marioo, focus, focus, focus. Wameshajua kuwa wewe ni mkali, sasa wanataka kukutoa kwenye focus yako. Huu mwaka wako waombe po, ndio maana hata korabo wanaogopa kuiachia. Wewe ni mkali kwa sasa, waache ngesewa waongee. Sasa sijaelewa nini ya ngesewa, lakini ukisoma hichi ambacho amekiandika Mwijaku ni kama yuko upande wa Marioo na anajaribu kuwaambia bwana, focus, focus kwenye mambo yako, achana nao jamaa, kwa sababu wameelewa uwezo wako. Inaweza ikawa ni kweli, unajua tena kila mtu ana lake la kuongea, lakini kama nilivyokuambia Mwijaku na Baba Levo sio watu wa kuamini sana, kwa sababu huwa wana upepo upo na wenyewe wanaenda. Tunafahamu Mwijaku alikuwa kwa Harmonize, lakini sasa hivi upepo wote ambapo upo yeye anarukia. Na Baba Levo ndio hivyo tena kwa Diamond, lakini huenda wanaongea vitu vya kweli, kwa sababu lazima game ichangamke, lazima leo upate hichi upate kile, ili kesho kesho kutwa ujue wasanii wako wanafanya nini kwenye maisha yao ya kila siku. Lakini pia wewe unaweza ukaniachia maoni yako kwa kile ambacho unakiona amekizungumza hapa Mwijaku, Baba Levo na Diamond Platnumz kupitia Wasafi FM, Wasafi TV, na yeye alizungumza ya kwake na story nimekupa hapo mwanzo, na kile ambacho amekizungumza Aba, tunafahamu Aba amezungumza kiofficial zaidi, hata kama mnaleta mambo gani, lakini jaribu kuangalia hivi vitu viko positive au vina faida, na ukiangalia kiukweli inaweza ikapunguza nguvu au ukubwa wa Marioo, kwa sababu hawa ni masuperstar hivi sasa, ni watu ambao wakubwa. Kwa hiyo kitendo cha huyu anayefahamika kama Baba Levo kuongea vile au Diamond alikosea, lakini Marioo akawa kama amepotezea hivi mpaka watu walivyokuja kumuibua kwenye comment. Lakini pia tunaona hata Baba Levo alichokuja kukisema hapa bwana, jambo ni kubwa kweli kweli. Cha msingi basi niachie comment yako, na wewe ukiniambia unaonaje kwa kila mmoja ambaye amekizungumza kupitia kwenye post hii. Lakini kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Tukutane tena wakati mwingine. Subscribe, utakometisha kinoma noma. Acha comment yako sasa kisasa zaidi, comment yako.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.